Shalom shalom, Pastor Philipo hapa, nikualike rasmi tarehe 10 Jumapili hii kwenye ibada kubwa ya kinabii, ibada ya uponyaji. Lakini theme kubwa, ujumbe mkuu wa ibada ni ibada ya kumiliki na kutawala. Mwambie mwenzako karibu. Ukumbi wetu unaitwa Children Center Kibaoni. Tunaanza ibada saa 2 sharp asubuhi. Mungu akubariki, usiache kufika. Ukisikia ujumbe huu na kutazama, mwambie na mwenzako ili mkaribishe wote. Mwisho wa siku tutakuja kumshukuru Mungu pamoja. Kuna shuhuda nyingi na wote washuhudia zamu hii. Tutakuwa na ibada nzuri ya kumiliki, ibada ya kumiliki. Kumbuka, baada ya kuosha miguu, maana yake miguu imekuwa huru. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu alimwambia Musa wakati ile kijiti kimewaka moto, Musa akataka kugeuka, Mungu akamwambia vua kwanza viatu. Maana yake kuna vitu alivyokanyaga kutoka Misri, kuna vitu alivyokanyaga kutoka Midian wakati anachunga kwa Yethro. Kwa Mungu alivyotaka kumtuma kwenda kwenye kuwabeba wana wa Israeli kwa ajili ya kuanza safari, alimwambia toa kwanza hivyo vitu ulivyokanyaga Misri na maeneo mengine. Tumeosha miguu, kinachobakia ni kumiliki. Jumapili tarehe 10 tuna ibada ya kumiliki, na nikusomea andiko hili kitabu cha Joshua 18 mstari wa 3. Biblia inasema Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kumiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zetu amewapa? Jumapili hii nataka nikufundishe juhudi binafsi ya wewe kubarikiwa na kumiliki kwenye biashara zako, kumiliki kwenye ndoa yako, kumiliki kwenye afya yako. Kuna vitu vingine ambavyo tayari Mungu amekwisha kukubariki. Kuna mambo mengine Mungu amekwisha kukupa tayari, lakini namna ya kumiliki ni juhudi yako. Na ndio maana Musa aliona kila kitu kwa wana wa Israeli kiko huru, kiko tayari wao kuchukua, kiko tayari wao kumiliki, lakini kilichokuwa kinawasumbua ni uzembe wao, kilichokuwa kinawasumbua ni ulegevu. Yoshua akawaambia, mpaka lini mtakuwa walegevu? Kila kitu kiko tayari, toka nenda kafanye kazi, toka nenda kafanye biashara, baraka iko tayari. Jumapili tarehe 10 nitakuwepo kwa ajili ya ibada hii, nitakufundisha, nitakuelekeza, alafu nitakuachilia ukafanye biashara popote kwenye mji wa Singida, popote kwenye mkoa wa Singida, popote ndani ya nchi, popote ndani ya bara la Afrika. Nenda kafanye biashara, hautabaki kama ulivyo. Acha ulegevu, nitakufundisha Jumapili. Una nguvu tayari, baraka iko tayari, ushindi uko tayari, neema iko tayari. Ni wakati wako wa kuondoa ulegevu ukamiliki. Tukutane Jumapili, nitakuwepo kwa ajili ya ibada hii, lakini nitakuwa na ibada kwa ajili ya unabii, nitakuwa na ibada kwa ajili ya maombi popote ambako kuna wagonjwa, watu wenye uhitaji wa kukutana na uso wa Bwana. Pastor Philipo yupo kwa ajili ya ibada ya kukumilikisha, nikupeleke kwenye miliki yako Jumapili. Na wakati huo nitafanya ibada ya unabii kubwa mno, nitafanya ibada ya maombi na maombezi. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ambayo tunayo YouTube. Tukiandika hapo Pastor PHILIPO MSENGI utatukuta. Subscribe hapo, tuna mafundisho mengi tumeweka kule, kuna shuhuda nyingi na mambo mengi yako kule. Lakini zaidi ya yote tukutane. Neema Kristo pamoja nawe. Pastor Philipo, love you. Shalom.